Alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa musiwaoe mama zenu. Wa banatukum, mmeharamishiwa musiwaoe watoto wenu wa kike. Wa akhawatukum, watoto wenu wa kike na watakavyovizaa, Mjukuu aliozaliwa na mtoto wa kike hata akifika wa 200. Wa banatukum, mmeharamishiwa musiwaoe watoto wenu wa kike. Wa akhawatukum, mmeharamishiwa musiwaoe dada zenu, wawe wa baba mmoja mama mmoja, wawe wa baba mmoja, wawe wa mama mmoja, na watoto wao ni haramu kwenu kuwaoa. Wa ammatukum, mmeharamishiwa kuwaoa mashangazi lenu, ni haramu kuwaoa shangazi zenu. Wa khalatukum, mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu wadogo, lakini watoto wa shangazi unaweza kumuoa, mtoto wa mama mdogo unaweza kumuoa. Kwa kuwa unaweza kumuoa mtoto wa shangazi na mtoto wa mtoto wa shangazi unaweza kumuoa. Kiswahili unasema mtoto wa dada yako binamu, sio? Lakini yule unaruhusiwa kumuoa. Unaweza kumuoa mtoto wa mama yako mdogo, si ndio? Basi mtoto aliyozaliwa na mama yako mdogo akizaa mwanawe unaweza ukamuoa. Ndugu yako utabakia udugu wenu, shafahamu, udugu utabakia, lakini sio haramu kumuoa. Tunachokizungumza hicho. Lakini ukenda kuposa mtoto wa dada yako binamu, mtoto wa shangazi, jamii yote itakutangaza. Mtu mbaya sana wewe, mtu mchafu sana wewe, unataka kuoa mwanao. Ushafahamu? Tayib. Wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi, na watoto wa ndugu, awe wa baba mmoja, awe wa mama mmoja, awe wa baba mmoja mama mmoja. Banatul akhi wa banatul ukhti, watoto wa dada wa baba mmoja mama mmoja na kadhalika. Wa ummahatukum allati arda'anakum, na mama waliokunyonyesheni, na mama zenu waliowanyonyesha, mama wa kunyonya. Zamani hili lilikuwa linafanyika sana, hili la kunyonya mtu kwa mama aliyekuwa si mama yake mzazi. Mtu akenda shamba, mtoto akilia sana, watu walikuwa wanaaminiana, watu walikuwa wema, alafu walikuwa hakuna miradhi kama hii iliyopo leo. Umefahamu? Kwa hivyo mtoto alikuwa ananyonyeshwa. Sasa mtoto aliyo chini ya miaka 2 akinyonyeshwa na mama mwingine minyonyo mara tano, minyonyo mara tano maana yake kanyonya mpaka yule mtoto akaonesha kushiba, akacheza kwanza huko, akahangaika, akarudi tena akaja akanyonya, utakuwa mnyonyo wa mara ya pili. Sasa minyonyo mitano anaweza akanyonya siku moja, minyonyo mitano anaweza akanyonya mwezi mmoja, minyonyo mitano anaweza akanyonya katika chini ya miaka 2, lakini anayenyonyeshwa awe chini ya miaka 2. Wewe ukijifanya kunyonya, umefahamu? Wewe nenda kanyonye tu, koga, wala hakuna tatizo lolote. Si umefahamu bwana? Vitu vingine unajua vina. Taibu, umefahamu mwalimu? Si haramu na mama wa kunyonya haturuhusiwi kwenda kumuoa tena. Wa akhawatukum minar radhaa, na wale dada zenu mliowapata kwa yule mama mliokwenda kunyonya, wale watoto wake yule mama yule uliokwenda kumnyonya, basi nao vile vile wanakuwa dada zako wewe uliokwenda kunyonya. Wale ndugu zako wewe wa baba mmoja mama mmoja, wanaweza wakenda wakamuoa yule mama, wanaweza wakenda wakawaoa wale ndugu. Wewe ndio uliokwenda kuingia katika udugu ule. Sijui umenifahamu? Tayib. Ardha'anakum wa akhawatukum min arradhaa wa ummahatu nisaikum, Pia ni haramu kuwaoa mamama wa wake zenu, wakwe zenu, mama zetu hao. Tukisha kuwaoa watoto wao, haturuhusiwi kwenda kuwaoa mama zao, hata kama yule mtoto wake mtu hatujawahi kwenda naye shamba, eh? Lakini ukimuoa mama kama hujawahi kwenda shamba ukamuacha, unaweza ukamuoa mwanawe. Umefahamu? Sijui. Ukisha kumuoa mtoto yule anakuwa mama. Umefahamu, eh? Lakini ukisha kumuoa mama kama hujenda shamba ukamuacha, unaruhusiwa kumuoa mwanawe aliyemzaa mwenyewe. Taibu, utakwenda sana katika mambo ya fiqhi huko. Wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum, na watoto wa kulea, watoto wa wake zenu ambao wamo katika majumba yenu. Mtoto wa mkewe mtu ndio ushaishi naye tayari huyo mama, eh? Kwa hivyo mwanawe tena huwezi kumuoa. Na imetajwa kwa nini fi hujurikum? Aghalabia mwanamke ukenda kumuoa na mwanawe, mtoto wake lazima atakuja kwa mama yake. Kama una roho zako mbaya, usende ukamuoa mke aliyekuwa na mtoto wake ukadhani utamdhibiti mwanawe asije kwako, utajidanganya. Aghalabia mtoto anakwenda kwa mama yake. Tumefahamiana? Min nisaikum, katika wake zenu, allati, wake ambao dakhaltum bihinna, tayari mshakutana nao, eh? Mke ambaye tayari umekutana naye mwanawe huwezi kumuoa. Mke ambaye hujakutana naye ukimuacha mwanawe unaweza ukamuoa. Sawa. Fa in lam takunu dakhaltum, maneno ni hayo, kama bado hamkuwahi kuwaingilia bihinna, wanawake hao, fala junaha alaikum, si vibaya nyinyi kuwaoa waliokuwa watoto wao, eh? Si vibaya. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, vile vile ni haramu kuwaoa wakwe zenu. Halailu, wale wanawake walio halali, halailu abnaikum, walio halali kwa watoto wenu wa kiume, yani wake wa watoto wenu wa kiume ni haram na nyinyi kwenda kuwaoa. Alladhina, watoto ambao min aslabikum, waliotoka katika migongo yenu, sio wale watoto wa kupanga kama ilivyokuwa kwa Zaid. Ndio maana Mungu akaifunga hapa, eh? Min aslabikum, watoto wenyewe wawe watoto wenu, na watoto wenyewe kuwa wenu, sio tu umeambiwa na yule mliokuwa mnakunywa urojo wote Forodhani, hii mimba ya kwako. Ushafahamu? Sio mtoto huyo huyo akenda akaoa akiacha, na wewe unaruhusiwa kuoa tu, sio mwanao eti. Umefahamu? Kama unajipa shengesha ya kusema mwanangu, jipe hilo shengesha tu, lakini hakuhusu chembe. Upo Tayib, anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, wa halailu abnaikum, na wale wake wa watoto wenu wa kiume, allati dakhaltum, alladhina min aslabikum, wale watoto wanaotoka katika migongo yenu, watoto wenu wa halali wa ndoa au wa shubha, hao wakishakuoa basi wake zao nyinyi hamruhusiwi tena kwenda kuwaoa hata kama wamewaacha. Vile vile wa antajma'u baina al-ukhtaini, ameharamisha Mwenyezi Mungu msiwaweke ukewenza baina ya ndugu wawili, eh? Dada mkubwa na mdogo, wa baba mmoja mama mmoja, alafu ukawaweka ukewenza. Umefahamu? Unaweza ukaoa mdogo akakuletea za kukuletea, pengine mzee akakushauri asaba mkwe huyu hana adabu, mwachilie mbali, nitakuja kukuozesha huyu dada yake.
Hakuna tatizo. Shafahamu? Nyumba moja unaweza ukaoa hata mabinti watano, ili mradi usiwaweke ukewenza. Umefahamu? Ndio maana Sayyidina Uthman akamuoa Ummu Kulthum, akamuoa na Bibi Ruqayya, wote bintu Rasulillah na wote watoto wa mama Khadija, si ndio? Alafu Mtume akahuzunika sana, akasema lau kana indi thalatha, ningelikuwa na watatu mwingine aliyekuwa hana mume, zawajtuka, ningekuozesha Uthman. Kwa sababu alipokufa yule mtoto wa pili wa Mtume, wanadamu ndio unawajua tena, Uthmani sijui ana kidudu gani kile, hakai na mke, kila anayeoa anakufa. Umefahamu eh? Iko itikadi kama hiyo. Yuko dada mmoja kule aliolewa na mume wa kwanza akafa, kaolewa na mume wa pili kakaa eda, watu wanamuogopa. Umefahamu? Mtoto wa maana hivyo, lakini wanaogopa hapa umauti huo. Yupo mimi namjua. Basi watu wakasema sema maneno, Uthmani huyo, maana yake hivi watoto wawili wa Mtume washakufa. Mtume kwa kutaka kuiondosha itikadi hiyo akasema, lau kana indi thalatha, ningelikuwa ninaye watatu mwingine, zawajtuka, ningekuozesha. Hafi mtu kwa sababu ya mtu fulani, ahadi yake imefika. Umefahamu eh? Tumalizie, wakati umemaliza sana. Tayib, fala junaha alaikum, ndio fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u baina al-ukhtaini. Ameharamisha Mungu musiwaweke ukewenza ndugu wawili eh? Illa ma qad salaf, isipokuwa yaliyokwisha kupita. Kama mtu ana wawili achague mmoja abakie na mmoja. Ushafahamu? Achague mmoja abakie na mmoja, au amwache mmoja. Hivyo hivyo unakatazwa usiwaweke ukewenza baina ya mtu na shangazi yake eh? Lakini unaweza ukamuoa shangazi, ukiisha ukaona hatuelewani, ukenda kumuoa mtoto wa kakake. Ushafahamu? Ukifanya hivyo, haya tunasoma tu mengine, tafadhali ukajifanya na ushehe wako. Inna Allaha kana ghafuran rahima, yaliyopita Mwenyezi Mungu amesamehe, hayakuwa halali lakini amesamehe. Sasa rudini katika mstari wa sawasawa. Haya ndiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotusomesha katika darsa la leo, pamoja na kwamba amewazungumza aliyowaharamisha hapo, lakini waliokuwa hawakuharamishwa wako wengi sana.